Ni ajeni wazito manze, mi naitwa JM Musango, Facebook ni JM Musango. Ukiingia pale kwa fan page yangu ya Facebook ni JM Musango Athiani FM. Ukiingia pale utapata iko na 7.1K, yani maanisha 7000. Kwa hivyo leo tunaongelea mambo ya mapenzi. Kwa hivyo kuna maswali na niko rada kuweza kujibu ya maswali.
Oye jamaa, inakuaje? Mimi naitwa Anthony Kimori. Leo niko ndani ya show. Leo tunaongelea kuhusu mapenzi, mapenzi 1 2 1 2 1 2 1 2, au sio?
Yo, my name is Ruben Mamachi, Ignite 254. Hapo ndo unapatikana. Twenzetu.
A few moments later.
Kama niko na manzi, for now sina manzi. Unajua nilitendwa manzi. Ah, nilitendwa.
You serious?
Cheki, nilipata manzi wakati wa corona. Sikujua nilipata manzi yako na ngori. Hiyo corona ndio tulipambana, corona ikija kuisha, manzi pia akaisha. Kwa hiyo sina manzi, niko single.
Skip.
Hebu tueleze, mbona tuskip?
See, I know the next question you want to ask. Sasa acha nijibu the next one. Ndo mtajua. Anyway, am I single?
Uko single ama taken? Ama kuna mtu mahali unamcheki ama anakucheki?
Tuseme there's some communication I'm having with someone.
Talking stage.
The tuko talking stage.
Mimi niko na manzi.
Oh my God. Wow.
Mimi manzi niko naye. Mmoja tu lakini.
Hii lazima ione. Mbona mmoja?
Tuseme sitaki pressure mingi bana. One woman mazee gives you enough peace.
Bombo.
Bomboclaat.
By the way, kuna advantage mingi sana za kupost mrembo wako kwa social media ama publicly. Kwa nini? Kitu ya kwanza atajulikana ni wako. Unaona? Alafu unajua kuna mafisi wengi. Na ukiona fisi, unajua sisi kama majamaa, ukiona dem tunamtaka. Kwa hivyo ukimwanika atajulikana yule ni wa JM. Lakini pia kuna disadvantage. Ukimweka public, maybe kuna ex wake ako pale tu anamuona na anammezea bado. Kwa hivyo ni poa kuweka dem public, ni poa na pia si poa.
Advantages and disadvantages. Okay, advantage ya kama tuseme mimi niweke mtu wangu kwa social media, my partner will feel kweli kweli mimi nampenda. That's an advantage, lakini that's an advantage kwa hiyo mapenzi yangu kwa the partner sasa. Maanake ataona kama ambaye hiyo love iko genuine. That's an advantage. A disadvantage is unaweza kuwa wewe ndo unampost lakini kwake yeye yani anakuona tu a passerby, unaelewa? So disadvantage ni kuwa labda unaweza kuwa unachezwa. Disadvantage.
Au sio?
Yeah.
Advantage tumesema kutoka na ile trust. Probably itakuwa ni kitu long lasting mkiwa mna express mapenzi ndani ya social media, lakini si sana, iko tu ni kitu imekuwa limited to your own beneficiary ama kitu kama hicho. Disadvantage tutasema kutoka na yale mazoea, ukipata both gender, yale mazoea huwa yanafanya mtu itwaje, yategemea mtu mwingine afanye. Kwa hiyo kutakuwa kama na kiego fulani hivi, leo nimekupost leo, kesho je utapost? Sasa mimi sitapost siku nyingine.
True love ni ngumu, lakini wajua ukiweka demu yako, ukishinda ukipost demu wako, kitu ya kwanza ule demu ataringa, ataona huyu jamaa anashindanga akinipost, akinipost. Huenda anakatura jamaa mwingine mwenye hata ampost, unaona. Lakini kwa saidia jamaa, kama ni jamaa anapostiwa na huyo demu, wallahi hapo kuna true love kwa jamaa, unaona. Na unajua jamaa naye kuanza kuwa na maringo, kawaida atakuwa na maringo. But now it's very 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 dangerous dem kushinda akipost jamaa. Kwa nini? Huyu jamaa atakuwa na maringo na atamtafutia Host wake ama demu mwingine, kwa sababu anajua yule ni sure bet anytime na yule ananga shida. Kwa hivyo atakuwa na mwingine tumuite secret lover, atakuwa na yeye pale.
Naona if both wao wanapostiana.
Frequently ama once in a while?
Frequently.
Frequently.
Eh. Kwa sababu gani? Yo, pia anaweza kuwa anakupost, lakini unajua WhatsApp unaweza mute watu. Wewe unadhani unapendwa, kumbe amekupost lakini there are people amemute, like potential buyers, unaelewa wale potential. Amewamute karibia wote, alafu wewe ndo amekuweka pale, yani unaona sasa wewe unasikia unapendwa and stuff. Lakini labda tu manipulation. Yeah.
Sijawahi tuma fare jomba. Sijawahi tuma fare. Lakini fare nimepeana hivi. Baada ya kisha kuja.
Lakini mjanja.
Eh? Kile kidogo tu.
And by the way, how do you feel about your story ya kutuma fare wanaume?
Ah, mwanaume usitume fare. Usitume fare.
Unasema wasitume.
Kama kweli anafaa kuja, mtu wa kike atakuja.
Buda, nimekuliwa 230. Unajua kuna mtu hapa kwa comment anasema 230. Yeah, 230 ni pesa. Nilikuliango kuna demu alikuwa anaitwa Ann. Sasa Ann, unasikia Ann akaniambia eti anatoka Thika anakuja Paipu, unaona? Mimi nayo nikamwekea 230.
Na kutoa.
Eh, si ndio mimi nikituma do natumanga na ya kutoa 230 ama 228. Nikajua kona tuso juu aliniambia kutoka Thika kuja Paipu ni wanchwani. Mimi nikamuongeza mpaka chwani ya maji.
Damn!
Eh, sikuona hiyo demu. Hadi wa leo Ann alikula hiyo do.
Sorry, sorry.
Hata kama ni kidogo alikula. Na by the way, acha nikwambie mademu akikula do fare hawakwangi wanaweza, yani hawezi wanaona ni kitu yenye si kubwa. Eh, hiyo si big issue.
Kusema ukweli, sijaituma fare. Na si ati I'm not lying. Sijaituma fare kwa sababu gani? If huyo dem anakupenda na anaelewa situation yako, hata kama a man has to provide, huyo dem atafanya kitu yote bana kuja kwako bana. Ati sijui nitume fare, sijui 230 kama Musango. Tume 230 kama Musango kwa sababu ya nini? Ya Rosecoco.
Eh, buda hiyo swali jo. Kuna dem anaitwa Shalini. Eh, huyo siwezi kataa. Huyo nikiambiwa tunarudiana.
Alikupea nini kwani?
Ah, udem wacha nikwambie kitu moja. Udem ndio maana unasikia kuna last. Dem tulipendana miezi 3. Buda unalishwa hadi food, unalishwa. Lakini sikujua ni ya muda. Kwa hiyo Shalini tunaweza rudiana, lakini saa hizi mimi siko ready ku date.
Wewe ndio ulimcheat ama yeye ndio alikucheat?
Ah, udem kuna secret agenda ziko behind the scene alifanya. Kuna mahali kunaitwa Goibein huko pande ya Kakamega alienda akafanya. Na mimi unajua niko na vitu zangu zinaniambia. Nikaonyesha tu alifanya hivi na hivi. So ni kosa alifanya yenye hata hatufai kurudiana. But nilimpenda. Although saa hizi niko single man na enjoy.
It is what it is. It is what it is.
Sasa hii swali ni burning. Hii swali inanichomea. Sasa hii nimekwambia niko kwa talking stage na mtu. So skip that question.
Bro, all my exes are toxic, bro.
What?
Siwezi rudi.
What?
Women.
Yaani budangu yeye mwenyewe ananiambia ukishatapika yale matapishi huwezi rudisha.
Hello.
Nice.
Siwezi rudi kwa ex wangu jomba. Ai, hata siku moja.